Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
For this is the day in which the Lord has made.
Hii ni siku Bwana ameiumba, tunamshukuru.
Let us rejoice and be glad in it.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Praise the Lord. Hallelujah. I'm Elder Cosman E.
Hallelujah.
Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Buke Sims, Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we're Jesus Reigns Restoration Ministry. Praise God. Where Jesus is Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Bwana siku zote.
Amen.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. We're going to go right into our lesson.
Tutaingia kwenye somo letu la leo.
Lesson to the day, I am persuaded.
Somo la leo linasema nimeshawishika.
I am persuaded. Hallelujah.
Nimeshawishika.
I'm persuaded that the Lord will provide my every need according to his riches and glory.
Nimeshawishika kwamba Bwana atakutana na mahitaji yangu yote sawasawa na mapenzi yake na utukufu wake.
I'm persuaded that God is good,
Nimeshawishika kwamba Bwana ni mwema,
that Jesus is merciful,
kwamba Yesu ni mwenye rehema,
that there's no other name that given among men whereby we must be saved, but in the name of Jesus.
kwamba hakuna jina lingine liwalo ambalo tunapaswa kuokolewa isipokuwa jina la Yesu.
I'm persuaded that my taking on the name of Jesus
Nimeshawishika kwamba ninapolipokea jina la Yesu kama Mkristo, nina ahadi ya uzima wa milele.
as a Christian, I have the promise of eternal life. Hey, hallelujah.
Amen.
I am persuaded that Jesus is Lord.
Hallelujah. Nimeshawishika kwamba Yesu ni Bwana,
Hallelujah. That the Lord is God.
kwamba Bwana ndiye Mungu.
Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Hallelujah.
I'm persuaded.
Asante Yesu.
Hallelujah. And to be persuaded means to advise someone,
Kushawishika maana yake kumshauri mtu
to be assured,
kuwa na uhakika,
hallelujah, influence,
kushawishi
to somebody sway you to go their way,
mtu anakusababisha uende na njia zao,
to be convinced.
kuweza kushawishika ukabadilisha mawazo.
For example, to be convinced that something is true,
Kwa mfano, kushawishika kwamba kitu hiki ni kweli,
to win someone over,
kuweza kumshawishi mtu, kumshinda akaja upande wako, kujadiliana na mtu.
to reason with someone. We're talking about persuasion.
Tunazungumzia kushawishi.
Hallelujah. I am persuaded.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya, nimeshawishika.
To cause someone to do something
Kumsababisha mtu kufanya kitu kwa kumuuliza au kumpa sababu.
by asking or giving reason. Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. The woman at the well,
Yule mama pale kwenye kisima kwenye Biblia
when hallelujah, she went to the men back in town and said, come in here, man, and tell me everything about my business and tell me everything. She was persuaded that he was a man of God.
alishawishika kwamba Yesu ni mtumishi wa Mungu kwa sababu alirudi mjini kuambia watu, hebu njooni muone mtu aliyeniambia mambo yangu yote.
The men went out to meet Jesus, and they came back with a report and said, yeah, we believe that he is the Lord, that he is God.
Watu wakaja kukutana na Yesu na wakakutana naye na wakarudi na taarifa, kweli tunaamini yule ni Mungu.
They were persuaded too. Hallelujah.
Walishawishika na wao pia. Haleluya.
Hallelujah. When we first begin to hear about the good news, the gospel of Jesus Christ,
Tulipoanza kusikia taarifa njema, injili hii ya Bwana Yesu Kristo
and the benefits of being a Christian and being saved,
na faida zake za kuwa umeokolewa,
and how Christ died on the cross for the sins of the world
na iye jinsi Kristo alivyokufa msalabani kwa ajili ya dhambi za ulimwengu
and for our sins too.
na dhambi zetu pia.
I was persuaded that, hey, I want to be saved.
Nilishawishika kwamba na mimi nataka niokoke.
I was persuaded that you can't go, that there's salvation in no other name but in the name of Jesus.
Nilishawishika kwamba hakuna wokovu kwa kutumia jina lingine lolote isipokuwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
And that the promise of eternal life lies with him.
Na nikajua kwamba ahadi za uzima wa milele zipo ndani yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Let us go to Romans 8, verse 38 and 39.
Hebu tuende kitabu cha Warumi 8 mstari wa 38 na 39.
Could you read them? Can you read those, please?
Nitasoma katika jina la Bwana. Thank you, Jesus.
Thank you, Lord. Hallelujah.
Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti, wala uzima, wala malaika, wala wenye mamlaka, wala yaliyopo, wala yatakayokuwapo, wala wenye uwezo, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Romans 8:38.
Warumi 8:38.
Hallelujah. It says, for I am persuaded that neither death, nor life, nor angels, nor principalities, hallelujah, nor powers, nor things present, nor things to come, nor height, nor depth, nor any creature shall be able to separate us from the love, hallelujah, of God, which is in Christ Jesus our Lord.
Haleluya. Yes.
Nothing.
Hakuna.
Don't let nothing separate you from the love of God.
Usiruhusu chochote kile kikutenganisha na upendo wa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm persuaded no matter what comes my way,
Nimeshawishika kwamba ninaamini kwamba chochote kitakachokuja kwa upande wangu nitaweza kuvumilia,
that I will be able to endure, that God will perfect that which concerneth us,
kwamba Bwana atakamilisha kile ambacho kinatuhusu,
that God will not give us no more than we can bear.
kwamba Bwana hatatupa zaidi ya kile tunachoweza kuvumilia.
I'm persuaded that God will protect us from our enemies.
Nimeshawishika kwamba Bwana atatulinda sisi dhidi ya adui zetu.
I'm persuaded that God will provide our every need.
Ninashawishika kwamba Bwana atakutana na mahitaji yetu yote.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya. Asante Yesu.
It is the Father's will that we have, that we be comforted. Hallelujah.
Ni mapenzi ya Bwana kwamba tuwe na faraja.
I'm persuaded no matter what may come, God will keep us.
Nimeshawishika kwamba haijalishi chochote kitakachokuja kwetu, Bwana atatuhifadhi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
There's a song by Thomas Whitfield,
Kuna wimbo huu ulitungwa na mtumishi wa Mungu Thomas Whitfield.
and the song is named Precious Jesus.
Wimbo huo unaitwa Yesu mwenye thamani.
And God is precious.
Na Mungu ni mwenye thamani sana.
And he sees us as precious stones in Zion.
Anatuona sisi ni mawe yenye thamani katika Sayuni.
The death, even the death of a saint is precious in God's sight according to his word.
Kutokana na neno lake, kifo cha mtakatifu kina thamani sana mbele za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And the lyrics go, precious Jesus, how I love you.
Na maneno yanasema, Yesu mwenye thamani, ninakupendaje,
How I lift my voice
ninainuaje sauti yangu nikikusifu.
with your praise. Amen. Holy Spirit, I implore thee, drench my heart
Roho Mtakatifu, ninakusihi, loweka mwili wangu, roho yangu, samahani.
as my lips part your praise.
Kama jinsi ambavyo vinywa vyangu vinataja rehema zako, neema yako.
Hallelujah. Hallelujah. And he says, how I lift high my voice with your praise. Holy Spirit, I implore thee, drench my heart, hallelujah, as my lips part your grace. I am persuaded, Lord, to love you.
Ninashawishika Bwana kukupenda.
I have been changed
Nimebadilishwa
to bless your name.
kubariki jina lako.
I am constrained
Nimezuiliwa
by this great gospel
na injili hii kuu.
to forever worship you.
Nimekamatwa na injili hii kuu kukuabudu daima.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Lord, to have in your heart
Kuwa na moyo wako, moyoni mwako sifa kwa ajili ya Bwana, kwa maana tumeumbwa kumwabudu.
a praise unto the Lord. For we are created to worship him. Amen. To say, Lord, I love you.
Amen. Kusema Bwana nakupenda,
I lift your name on high with praise.
nainua jina lako juu kwa sifa.
Holy Spirit, I implore thee, I admonish thee, I beg thee.
Samahani. Roho Mtakatifu, ninakusihi,
Drench my heart, fill my heart, wet my heart, God. Hallelujah.
lowesha moyo wangu,
Fill my heart, Lord.
jaza moyo wangu Bwana
Hallelujah. With praise.
na sifa zako na neema zako,
Hallelujah. And with your grace. Hallelujah. And as I lift your name on high with praise.
ninapoliinua jina lako juu katika sifa.
Hallelujah. You say, I am persuaded,
Haleluya. Ninashawishika
Lord, to love you.
Bwana kukupenda,
Hallelujah. And why? Because I have been changed.
kwa sababu nimebadilishwa
Amen. To bless your name.
kubariki jina lako.
I've been saved, hallelujah, to be one of your angels, hallelujah.
Nimeokolewa niwe mojawapo ya malaika wako, yani kuabudu katika uwepo wako kama wale malaika.
To worship in your presence, hallelujah. Amen. Amen. More, these words should be a part of your morning devotion.
Haya maneno yanastahili yawe sehemu ya kuabudu kwako asubuhi.
Whether, hallelujah. And he said, I am constrained. I am constrained by this great gospel to forever worship you.
Yaani nimekamatwa, nimezuiliwa na injili hii kuu kukuabudu milele.
Constraint to be restricted or limit or have limitations
Yaani kuzuiliwa maana yake unakuwa una mipaka,
on someone or something.
kuwa na mipaka kwa mtu anawekewa mipaka au kitu fulani.
You hear Apostle Paul use the term being a prisoner unto the Lord.
Unasikia mtumishi Paulo anapenda kujiita yeye ni mfungwa wa Bwana.
Hallelujah. But I am constrained by this great gospel to worship you. I'm not to worship idols.
Yaani amezuiliwa kutokuabudu, kutafuta miungu mingine.
I'm not seeking another God. You're the only true and living God.
Wewe peke yako ndio Mungu wa kweli.
I restrict my movement. Hallelujah.
Ninazuia hata kuzunguka kwangu,
But to be still and see the salvation of the Lord.
nikitulia, nikusubiri uwepo wa Bwana, wokovu wa Bwana.
Hallelujah. To be in your presence. Hallelujah. To limit my movement to be in your presence with true worship.
Kuzuia, yani mwili wangu ninajitoa kwa ajili ya kukuabudu.
Amen. Praise the Lord.
Amen.
Let us go, hallelujah, to Romans
Bwana Yesu asifiwe. Warumi, tuelekee Warumi
14:5.
14:5.
Hallelujah. We're talking about Christian liberty in him, but at the same time, we also talk about being persuaded. Hallelujah. Being persuaded that he is God. Being persuaded that God will provide your every need.
Yaani hapa tunashirikiana kwamba uhuru, kuna uhuru katika kuwa umeokoka, lakini pia tunamwamini atakutana na mahitaji yetu yote.
I am persuaded that God will not only provide our every need, but that he came that none be lost, but that all come to the knowledge of the truth, that all might be saved.
Ninashawishika kwamba Bwana atakutana na mahitaji yangu yote katika Kristo Yesu mwenyewe.
Hallelujah. Okay, Romans 14:5.
Warumi 14:5.
Thank you, Jesus. Read that, please.
Asante Yesu. Mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku, mwingine aona siku zote kuwa sawa sawa. Kila mtu na athibitike katika akili zake mwenyewe.
One man esteemeth, hallelujah. One man esteemeth one day above another, and another esteemeth every day alike. Let every man be fully persuaded in his own mind. Amen.
Amen.
Coming to Christ is a whosoever will, let him come.
Kuja kwa Yesu ni hiari. Kila mtu anakuja kwa hiari yake.
And we thank God for, hallelujah, the souls that were persuaded these last few months to come to Christ.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya zile roho, baadhi ya roho nafsi zilizoamua kumfuata Kristo hasa kwenye miezi hii michache iliyopita kupitia huduma hii.
Even through our ministry, we see an increase of the church.
Hata kupitia huduma hii tunaona yani ongezeko.
There's, hallelujah, many, hallelujah, are seeking the Lord.
Wengi wanamtafuta Bwana kwa kweli.
And there's a hunger for the word of God.
Kuna kiu ya neno la Mungu kwa kweli.
They're persuaded that Jesus is Lord.
Wanashawishika kwamba Yesu ni Bwana.
They're persuaded that, hallelujah, salvation is in the name of Jesus.
Wanashawishika kwamba wokovu uko katika jina la Yesu.
They're persuaded that, hallelujah, the joy and peace and hallelujah, the healing that has been given through miracles and wonders to them and their loved ones, hallelujah, is real.
Wanashawishika kwamba uponyaji na kufunguliwa waliowaona kwa ndugu zao na kwa wao wenyewe ni wa ukweli hakika.
That information that you shared with me this morning, can you share that with the saints, the people of God, in reference to the report you gave me?
Amen, amen, amen.
Hallelujah.
Hallelujah. It is that we notice that more and more people are coming asking, what can I do to receive the Holy Ghost? What can I do to make it right with God? What can I do to walk this walk of holiness? And they are asking in the Bible study group, they are asking questions to understand more about Scripture. And we do the best we can. We provide them with answers. I'll translate that. Baba ameniomba, baba mchungaji ameniomba nishiriki na watu wa Mungu kile tunachokiona kwenye huduma hivi karibuni. Wengi wanakuja wakiomba ushauri mbalimbali, lakini wengi wanakuja wanauliza nifanyeje nitembee njia iliyonyooka katika hii njia ya utakatifu. Na wengi wanakuja na maswali kupitia kikundi cha Bible study, wengine wanakuja inbox, wengine wanauliza ndani ya group kuuliza maswali. Ni kweli watu wanatafuta kujua neno la Mungu. And additional items too. People are coming week after week.
Yes.
I think they are coming and they are studying.
There's increase.
So there is a few people, they are kind of close to each other. They are on week 16 and 17.
Yes.
Toka tulivyoanza. Kuna watu pia wanakuja wanasonga mbele. Kuna wengine nafasi yao kusoma kwao wanaenda taratibu, lakini kuna watu wanakwenda wiki baada ya wiki, anaomba nyingine, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa hiyo unakuta kuna watu wako, mtu yuko 16, wawili wako 16, 17.
Hallelujah. Jesus, wonderful report.
Hii ni taarifa njema.
Hallelujah. I'm persuaded that there's a revival in the land.
Yaani baba anashawishika kwamba
Hallelujah. A revival, hallelujah, for true holiness.
kuna revival, mwamsho kwa utakatifu wa kweli, utakatifu katika kwa kweli, Injili ya Yesu Kristo.
A revival for the truth. A revival for the gospel of Jesus Christ. Hallelujah. For these are the last days.
Kuna wale ambao wamedhamiriwa waokolewe.
I am persuaded that Jesus is coming soon.
Yaani baba anashawishika kabisa kwamba Yesu anakuja karibuni, anakuja kwa kanisa lililokuwa tayari, waliokuwa tayari.
And he's coming for a prepared people. And I just thank God, hallelujah, for the word of God where he said, they that hunger and thirst after righteousness shall be filled.
Yaani anaamini kabisa neno la Mungu linaposema wale wenye kiu ya haki na kweli watajazwa.
Jesus said, Peter, he said, if you love me, feed my sheep, feed my lamb.
Yesu amemwambia Petro, ukinipenda lisha kondoo wangu.
Those that are in the ministry, we're charged with a charge to feed the flock of God.
Wale walio kwenye huduma tumeamrishwa kulisha kondoo wa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. And people of God, though there will be an increase, hallelujah, from this ministry
Kondoo wa Mungu. Na kutakuwa na ongezeko kupitia huduma hii ya mkate wa uzima wa neno la Mungu.
of the bread of life, of the word of God. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Just say, feed me, Lord, till I want no more.
Wewe sema nilishe Bwana mpaka nishibe, nisiwe sihitaji tena.
Amen. Put the word of God on your heart.
Weka neno la Mungu moyoni mwako.
Hallelujah. And walk in it. Hallelujah.
Natembea katika neno hilo.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. But I thank God for that word.
Haleluya.
It's encouraging that when, not just through our ministry, but how God used us. And I'm sure there are other saints that God is using.
Inatia moyo sana jinsi Mungu anao, sio anakutumia tu sisi, bali watakatifu wengine wanaofanya kazi katika shamba la Bwana.
Hallelujah. To win souls. Hallelujah. To win a soul, one must be wise.
Kuokoa nafsi, kuweza kuokoa nafsi inabidi uwe na hekima sana.
But young and old are seeking the Lord. They're being baptized in Jesus' name.
Vijana na wazee wanatafuta kweli, wanataka kubatizwa kwa jina la Yesu.
Whole congregations they are persuaded, the pastors were persuaded that they had to be baptized and born again of the water and of the Spirit to enter the kingdom of God, to see the kingdom of God.
Wachungaji wanashawishika, yani kanisa zima wanataka wabatizwe kwa jina la Yesu,
And they took on the baptism of the Holy Ghost in Jesus' name.
na wanabatizwa kwa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hallelujah. I want to be a fire starter.
Haleluya.
Somebody think you're an arsonist if you think something, say something nasty. You're going around burning up houses. Yeah. But to be a fire starter, hallelujah, in the spirit.
Kuwa mwasha moto, mtu anaweza akasema huyu anaenda anawasha moto, lakini tunazungumza katika roho.
John the Baptist said, I indeed baptized with water, but Jesus, hallelujah, he will baptize you with the Holy Ghost and fire.
Yohana Mbatizaji alisema yeye anabatizwa kwa maji, bali Yesu
Hallelujah.
anabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Somebody need to catch on fire
Kuna mtu anataka akamate moto na ungue kwa Roho Mtakatifu, awake moto kwa Roho Mtakatifu.
and burn with the Holy Ghost. Thank you, Jesus. Hallelujah. I'm about to say hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Let's go to Colossians 2:16.
Hebu tuende kwa Wakolosai
2:16.
2:16. Nitasoma katika jina la Bwana. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya siku kuu au mwandamo wa mwezi au Sabato.
I want you to interpret what I'm saying. Hallelujah.
Anaomba nitafsiri anachosema.
Colossians 2:16. Let every man therefore judge you. Let no man therefore judge you in meat or in drink or in respect of a holy day. Hallelujah.
Hallelujah.
Or of the new moon or of the Sabbath day.
Yes.
Amen. Don't let no man judge you. And when it comes down to what day you're going to serve God, what day you worship God, what day you consider
Yaani usihukumiwe na siku unayoabudu Mungu, siku yako unayoabudu.
a day of worship. There are many that you said, well, where that come from?
Kuna wengi. Hiyo inatoka wapi?
Well, it comes from where there are many Christians, we serve the Lord, we worship the Lord on the first day of the week.
Inatokana na kwamba tunamwabudu Bwana siku ya kwanza ya wiki.
Amen.
Amen.
Because there are Being that the Bible is by example, and I have other examples that I can show and support as to why we worship the Lord on the first day of the week.
Tujue kwamba Biblia ni kwa mfano na mifano mingine ambayo naweza nikaonesha kuelezea kwa nini tunaabudu Bwana siku ya kwanza ya wiki.
Now, those that worship the Lord according to the Old Testament, the Sabbath day, hallelujah, on Saturday,
Wale wanaoabudu kufuata Agano la Kale Jumamosi, Ijumaa kwenda Ijumaa usiku, jioni mpaka Jumamosi, si wa hukumu.
or Friday evening till Saturday, I don't make no judgment in that. But those that do on Friday to Saturday as a Sabbath, they judge those that worship on Sunday.
Lakini wanaofanya hivyo Ijumaa mpaka Jumamosi wanawahukumu wanaoabudu Jumapili,
They judge those that work on Saturday.
wanawahukumu wanaofanya kazi Jumamosi.
Well, we don't live according to the law anymore.
Lakini hatuishi kwa sheria tena.
Of course, in the Old Testament, the Lord, he honored those that honor his Sabbath, and he had words concerning those that worked on his Sabbath.
Bwana katika Agano la Kale aliwapa heshima wale wanaofuata neno la Mungu na wanaabudu sawasawa na sheria.
But I'm going to prove to you that to work, hallelujah, on a Saturday, to work on a Sabbath day, especially doing the work of the Lord, and hallelujah, is good.
Nitakuhakikisha kwamba kufanya kazi Jumamosi, hasa kazi ya Bwana, haleluya, ni vyema.
And we're going to go into the scriptures and I'll prove it.
Tutaenda kwenye maandiko kuhakikisha hili, na nitaacha Bwana aseme na moyo wako.
And I'll let the Lord speak to your heart. But here it says, hallelujah, the Colossian believers, interpret what I'm saying, the Colossian believers
Wakolosai, watakatifu wa Kolosai, waumini wa Kolosai
was apparently pressured
walikuwa wanapata shinikizo
by someone in the church to observe Jewish dietary laws and holy days.
na watu waliopo kanisani katika waumini wakati ule kuabudu sheria zile za vyakula.
Because God has completely reconciled believers to himself,
Yaani zilikuwa sheria za chakula na za siku takatifu, kwa sababu Bwana alishatupatanisha na yeye.
they are free from the condemnation
Wanadamu wamekuwa uhuru na hukumu
and from the practicing customs
na kufuata yale mapokeo na kawaida taratibu
required of God's covenant people in the past.
zilizotakiwa watu wa zamani wa agano la Mungu wa zamani za kale, Wayahudi wakati ule walikuwa, yani tumeachiwa katika hilo.
Amen. Required of the Jews during that time. We're free from that. There is therefore no condemnation. Romans 8:1.
Warumi 8:1 inasema,
I want you to read that, please.
sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
There is therefore now, right now, no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit.
Kwa hiyo sasa hivi hakuna hukumu kwa wale ambao wanatembea katika roho na sio katika, na wanatembea katika roho na katika kweli.
No condemnation, no sin. We're saved, sanctified, filled with the Holy Ghost. We're walking in the Spirit and we're worshiping God on the first day of the week. We should not be judged for it.
Tunaoabudu siku ya kwanza ya wiki tusihukumiwe kwa ajili hiyo,
Especially those who profess to be Christian.
hasa wale wanaojiita kwamba ni Wakristo,
They're supposed to believe the same way we do.
kwamba wanapaswa kuamini sawa sawa na sisi tunavyoamini.
Amen.
Amen.
And at the same time, the Word of God says those that profess to be spiritual, let them confess that every word that we say is true.
Na yani inabidi watu wa Mungu waelewe na washawishike kwamba tunachosema ni kweli.
If you say you're a man or woman of God and what we're saying, you know that we're saying is true, it should be an amen.
Kama wewe ni kweli mtu unayeamini Mungu, utasema kwamba ni amina tunachosema, kwa maana kinaendana na maandiko.
Hallelujah.
Haleluya.
And Galatians 5:4.
Galatia 5:4 inasema, I will read in the name of the Lord.
Thank you, Jesus.
Thank you. Mmetengwa na Kristo, ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria, mmeanguka na kutoka katika hali ya neema.
So another reason why I don't look at a high day, the Sabbath, observe the Sabbath the way he did in the Old Testament. Why? Because the man of God, the apostle of God, hallelujah, say Christ is being of no effect unto you, whosoever of you are justified by the law. Ye have fallen from grace.
Amen, amen.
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 We live by grace and faith through Christ Jesus.
Yaani tunaokolewa kwa imani kwa Yesu Kristo.
Amen. So sure, there's certain things in the law, hallelujah, that have reverted over to the New Testament and certain things that have not been fulfilled.
Ni kweli kabisa kuna mambo mengine yako ni Agano la Kale yamekuja kujitokeza, Agano la Jipya yametokea na yanapokelewa, na kuna mengine hata hatujayaona bado yatakuja kutokea.
Amen. But Jesus, hallelujah, Jesus, the New Testament and Christ Jesus and the teachings of the apostles, that's what we live by
Tunaishi kwa Agano Jipya tuliloachiwa na Yesu Kristo kama Wakristo.
as Christians. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Interpret what I'm saying.
Tafsiri.
Some Christian groups believe
Baadhi makundi ya Kristo wanaamini
in Friday, Saturday, Sabbath observance
wakiamini kuabudu Ijumaa, Jumamosi.
and think, though this issue, think through this issue, we should consider the implications
Yaani kwa swala hili inabidi tuangalie
of Christ's Sunday morning resurrection
yani ufufuo wa Yesu Kristo Jumapili na Agano Jipya.
and the new covenant. Amen. We should consider Christ dying on the cross, his death, burial, and resurrection. Amen. And the new covenant that he's made. That was the old covenant, but the new covenant, the new thing that God said that he was going to do with the house of Israel and Judah.
Agano Jipya ambayo Bwana amesema atafanya, inabidi tuangalie ufufuo wa Yesu na Agano Jipya
And that's written in the Old Testament as well.
ambayo imeandikwa kwenye Agano Jipya, Agano la Kale pia.
Where they went to Jerusalem to celebrate Passover, Jesus became our Passover.
Walipoenda Yerusalemu kusherekea Pasaka, Yesu amekuwa ndiyo Pasaka yetu, ndio amekuwa kuhani wetu mkuu baada ya Melkizedek.
Jesus is our high priest after the order of Melchizedek. We don't need a high priest to atone for our sins once a year.
Hatuhitaji tena kuhani mkuu kutuombea mara moja kwa mwaka dhambi zetu.
Hallelujah. For the blood that was shed on Calvary and the middle wall of partition being torn down, Jesus is our high priest. We can go boldly before him and cry, Abba, Father, for whatever we need, whatever we want.
Kwa damu iliyomwagwa naye kwenye msalaba wa Calvary pale, yeye ndiyo kuhani wetu mkuu. Tunaenda kwa ujasiri mbele zake tukiita Baba, Abba Father,
For forgiveness of sins.
kwa kusamehewa dhambi.
Okay, praise the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
When religious leaders
Viongozi wa dini
accused Jesus of breaking the Sabbath
walipomshtaki Yesu kukosea Sabato, kuvunja Sabato,
because his disciples plucked some grain
kwa sababu wanafunzi wake walivuna, walichuma mahindi,
and ate it as they walked through a field,
wakatembea huku wakila kwenye shamba fulani.
Jesus told them this: the Sabbath was made for man
Yesu aliwaambia hivi kwamba Sabato iliumbwa kwa ajili ya mwanadamu
and not man for the Sabbath.
na sio mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Hallelujah. Therefore, the Son of Man
Hivyo mwana wa Adamu
is also Lord of the Sabbath.
yeye pia ni Bwana wa Sabato.
I want you to read that. That's Mark 2 and 20, 2:27 and 28.
Marko 2:27 na 28, nitasoma katika jina la Bwana. Thank you Jesus.
The Sabbath was not made for man. Hallelujah. Hallelujah. And not man for the Sabbath. Hallelujah.
Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Baba, ndiye Bwana wa Sabato pia.
Therefore, the Son of Man is Lord of the Sabbath. The Sabbath, hallelujah,
Hiyo Sabato
was made for man and not man for the Sabbath. It was made for man, hallelujah, to be obedient to God's word and to rest after the what God had in the Old Testament after his labor.
iliumbwa kwa ajili ya mwanadamu ili mwanadamu awe mtii kwa neno la Mungu, apumzike baada ya kazi zake.
Where God had a day that he put aside from creating the heavens and the earth and everything in creation on the earth. He had put aside that day as a day of rest, and he had implemented for his people.
Alitenga hiyo siku baada ya uumbaji na akaitenga kwa ajili ya watu wake.
But in the process of that,
Lakini katika mpangilio huo
there became a little do as I say and not as I do.
ikawa yani kuna ile hali ya kusema yani Fanya ninachokwambia, ila usifanye ninachofanya.
For example, in the Bible, when they were in the wilderness, God told them, do not collect any food or don't do no cooking on the Sabbath day. Don't collect anything. Why? Because I'm going to provide you every need. And they were able to put things aside before that day came.
Kwa mfano, waliambiwa kwenye Agano la Kale, kusanyeni vitu siku hizo sita, chakula kile, maana siku ya saba msikusanye, lakini hawakutii.
But they began to gather food, and God, he made worms come up in it, and God spoiled it.
Unaona, wakakosa kutii, wakakusanya chakula mpaka siku ya saba, na Mungu akasababisha wale funza wakatokea kwenye chakula kile.
Not just out of disobedience, but you're saying that you don't trust God when you disobey his word.
Yaani usipotii neno la Mungu ina maana haumuamini Mungu.
Amen.
Amen.
When you begin to gather and do things, and when he said, I'll provide your every need.
Na wakati amesema atakutana na mahitaji yako yote.
Amen. And he did while they were in the wilderness.
Amen. Na alifanya hivyo wakati walipokuwa kule nyikani.
Hallelujah. For the Lord promised, I will never leave you nor forsake you.
Haleluya. Kwa maana Bwana ameahidi hatatuacha, hatatupungukia.
Jesus declared that while David and his men's actions, Jesus declared that while David and his men's actions were technically a violation of the Old Testament law,
Yesu alisema kwamba Daudi na watu wake walikuwa wamevunja sheria wakati ule,
they were not condemned for eating the shewbread in the house of God,
hawakuhukumiwa kwa kula mkate ule katika nyumba ya Bwana,
which at the time was only lawful for the priest.
ambao wakati ule alikuwa anaruhusiwa kuhani tu.
The Son of Man is also Lord of the Sabbath, turned the issue, hallelujah, to Jesus' authority and affirmed his status.
Hilo swala la kwamba Yesu ndiye Bwana wa Sabato liligeuza hili swala kusisitiza kwamba Bwana yeye ndio ana mamlaka.
Amen.
Ehe.
That he is Lord.
Bwana Yesu yeye ndiyo Bwana.
They accused him for healing on the Sabbath day,
Walimshitaki kwa kumponya mtu siku ya Sabato, anapokemea pepo siku ya Sabato, kusoma neno hekaluni.
casting out demons, reading the word in the temple, looking for something to accuse him of out of his mouth,
Walikuwa wanatafuta kitu cha kumshtaki kutoka anachoongea,
where violation of the Sabbath could bring a death sentence.
ambapo kipinga Sabato ni hukumu ya mauti.
But he made it clear that he is Lord of the Sabbath.
Lakini aliweka wazi kwamba yeye ndiyo Bwana wa Sabato.
And it's a good thing. I'm going to show you in the scriptures where the Lord said it is good to do good works on the Sabbath.
Na utaona kwenye maandiko imesema kabisa ni kitu chema kufanya mema siku ya Sabato.
If Jesus, your Lord and Savior, say it's good to do good works on the Sabbath,
Kama Bwana wako anasema ni vyema kufanya mema siku ya Sabato,
then if I'm giving to someone, if I'm healing someone, if I'm naturally working, hallelujah, I should not be judged.
kama ninamponya mtu au ninaombea mtu au ninafanya chochote Jumapili, upasi uhukumiwe wala wewe upasi uhukumiwe.
You should not be judged. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Galatians, and we're going to get out of this, but I want this read.
Wagalatia 1
Galatians 1 and 9, and I'm going to read 1, 9 through 12.
mstari wa 9.
As we said before, so say I again.
Amen.
If any man preach any other gospel unto you, hallelujah, then that ye receive, let him be accursed. For do I now persuade men? For now, praise the Lord, hallelujah.
Hallelujah.
For do I now persuade men or God? Amen. Or do I seek to please men?
Amen.
For if I yet please men, I should not be the servant of Christ.
Amen.
If I'm going, hallelujah, I want you to read from 9 to 10, please.
9 10. Kama tulivyotangulia kusema, na sasa nasema tena, mtu awaye yote akiwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo mliyoipokea, na alaaniwe. Maana sasa je, ni wanadamu mnao washawishi au Mungu? Au nataka kumpendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, Nisingekuwa mtumwa wa Kristo.
So when concerning the word of God, I'm persuaded, hallelujah, that not only that he's Lord, but I'm persuaded that his word is true.
Yaani ninashawishika kwamba neno lake ni kweli na yeye ni Bwana.
So if anybody come to me with another form of good news, another gospel, he said, let them be a curse. They got a curse on them.
Mtu yeyote anayekuja na injili iliyo kinyume, huyo mtu atakuwa amelaaniwa.
Amen. And you don't want to be a partaker of another man's sin.
Amen. Hutaki kushiriki dhambi ya mtu mwingine.
And if I'm persuaded, if I'm persuaded of men, I cannot be the servant of Christ.
Kama ninashawishiwa na wanadamu, sipaswi kuwa mtumishi wa Mungu.
Amen.
Amen.
I certify, verse 11, I certify, brethren, that the gospel which was preached of me is not after man.
Amen.
For I neither received it of man, neither was I taught, a correction, was taught of man. Hallelujah.
Haleluya. Kwa maana, oh sorry.
But by the revelation of Jesus Christ. Read those two, please.
Okay. 11 and 12.
Yes.
Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri nawajulisha ya kuwa siyo ya namna ya kibinadamu, kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu, wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo.
I wasn't taught by man. Amen. I was taught by the Holy Ghost. Paul said, what I know, even though he sat at the feet of Gamaliel, even though he was taught by, hallelujah, those in the law, he counted that all done for the gospel of Jesus Christ.
Haleluya. Japo haleluya, Paulo alifundishwa bado alikuwa anasisitiza kwamba hiyo ndivyo alivyofundishwa, ndiyo injili ya Yesu Kristo.
In verse 12, I didn't receive it of man, neither I was taught of man. Hallelujah. But by the revelation of Jesus Christ, by the Spirit of God. Hallelujah.
Mstari wa 12 anasisitiza kwamba hakufundishwa na wanadamu, bali ufunuo kupitia Yesu Kristo, kupitia Roho Mtakatifu wa Yesu Kristo.
Lord, why you speak to us plainly and speak to them in parables was for you to know the mysteries of the kingdom.
Haleluya. Ndipo Yesu alipokuwa anaulizwa kwa nini alikuwa anazungumza kwa mafumbo na watu wengine, anazungumza na mafumbo akizungumza na watu wengine, lakini akizungumza na wanafunzi wake anazungumza wazi wazi. Ni kwa sababu hiyo.
Revelation deal with those things that are present and those things are to come. Amen. Those things, the deep secret things, mysteries of the word, of the gospel.
Ufunuo unahusiana na mambo yanayokuja, yajayo, siri za mbinguni.
Amen. This concludes part one of our lesson.
Amen. Hapa tumemalizia sehemu ya kwanza ya somo letu.
I am persuaded.
Nimeshawishika.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah.